Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali hapa unazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao juu ya mchezaji wao. Unafahamu ya kwamba mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhusiana na Ladack Chasambi kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi hicho. Maamuzi mazito ambayo yanakwenda kufanyika kwenye kikosi hicho ndiyo shughuli pevu kweli kweli ambayo inakwenda kutokea kwa mchezaji huyo mara baada ya kuweza kujifunga katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao umeweza kumletea mambo mengi kweli kweli kijana Chasambi kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi hicho. Ni yapi hayo ambayo yanaendelea? Nimekusogezea hapa uweze kujua kipi ambacho kinafanyika kwenye kikosi cha Simba. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Kings Media, ajue kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Ibana, kikosi cha klabu ya Simba Sport Club ni kama vile bado hakijamalizana na Ladack Chasambi kwa kile ambacho kinachotajwa kuhusiana na tukio lake la kuweza kujiweka kamba. Yeye mwenyewe aliona kwamba kuassist tu peke yake haiwezi ikatosha, ngoja nijifunge kabisa na mimi nipate goli, kitendo ambacho kinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, hususan mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wamemkataa kijana kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Japokuwa viongozi wanaonesha kuwa sehemu ya Ladack Chasambi, lakini mashabiki bado hawaelewi, ngoma imekuwa ni ngumu, na hiyo yote inachagizwa na kauli yake ile iliyotolewa na yeye mwenyewe kuhusiana na kutoa kubali wachezaji wa klabu ya Simba na kukubali mchezaji wa Young Africans. Hapo ndo shughuli ilipoweza kuanzia na ndipo ambapo walimsamehe, lakini haikuwa kutoka moyoni. Sasa alipoweza kupiga tukio lake la kujifunga, ndio mambo yakazidi kuwa mazito kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba. Sasa baada ya kujifunga katika mchezo huo, Ladack Chasambi yeye ana kitu cha kuweza kuwaambia mashabiki wa klabu ya Simba, na unaambiwa Ladack Chasambi ameondolewa katika grupu la wachezaji wa Simba, ambaye admini inaelezwa ni Zimbwe Junior ambaye ndiye admini wa grupu hilo. Pia Ladack Chasambi ameweza kuwaomba viongozi wamsamehe kwa kile kilichoweza kutokea, lakini yeye pia Chasambi anasema ya kwamba yeye ameweza kuomba radhi kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yeye anasema ya kwamba ameweza kuwaomba msamaha. Anasema ya kwamba anapenda kuchukua fursa hii kuomba radhi kwa uongozi wa klabu, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na zaidi ya yote mashabiki na wapenzi wa Simba kutokana na makosa niliyofanya ambayo yameigharimu timu yetu. Najua jinsi mnavyoipenda na kuiunga mkono klabu hii kwa moyo wote, na ninaelewa kuwa matokeo yoyote yanayoiumiza timu pia huwaumiza ninyi kama familia yetu. Sikutamani kabisa kufanya kosa hilo, lakini ni sehemu ya mchezo na najifunza kutokana na hali hii ili kuwa mchezaji bora zaidi kwa ajili yetu na timu. Naahidi kujituma zaidi, kujifunza kutoka kwa makosa yangu na kurejea nikiwa na hali mpya na kupigania mafanikio ya klabu yetu pendwa. Naomba radhi kwa yeyote aliyeumizwa na kitendo changu na naomba muendelee kuniamini na kuniunga mkono. Ladack Chasambi akiweza kumaliza hivyo kwa kile ambacho anachokipitia kwa sasa. Masimango, hapa nazungumzia maneno, kuchekwa, kutengenezewa hadi t-shirt na mashabiki wa Young Africans. Kiufupi, hali hiyo kwa sasa imeweza kumpitia wakati mgumu Ladack Chasambi. Imefikia hatua Chasambi ameamua kujitoa katika mitandao ya kijamii kwa kuweza Funga akaunti zake kutokana na kushambuliwa kwa matokeo ya sare ya 1-1 dhidi ya Fountain Gate, mchezo uliomalizika huko ambapo alijiweka kambani yeye mwenyewe akiwa na akili timamu kabisa. Chasambi si mchezaji wa kwanza hapa Bongo kufanya hivyo. Ikumbukwe pia Prince Dube wa Yanga naye alijitoa kutokana na pressure kubwa juu yake kutokana na kiwango chake duni kuto kufumania nyavu, akaamua kujitoa katika mitandao ya kijamii na ndivyo Chasambi naye ameweza kufanya hivyo. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni King.